Ni katika kikao cha kwanza cha kamati ya ushauri ya wilaya ya Kigoma DCC chini ya mkuu wa wilaya hiyo Dr. Rashid Chuachua, masuala kadhaa yakiibuliwa. Jambo kubwa ni taarifa ya kukithiri kwa vitendo vya ubakaji na ulawiti.
Wiki 2 zilizopita tulipokea taarifa ya kulawitiwa kwa mtoto wa kiume na mlinzi wa shule. Jana nikawapa taarifa ya juzi na leo nimetoa tena taarifa usiku wa kuamkia leo kuna mtoto mwingine wa kiume amelawitiwa katika maeneo ya Bangwe.
Mwezi wa 6 saa 1 asubuhi mimi nilikuwa na shida zangu kutoka Singida. Nafika maeneo hayo anakimbizwa mtu kambaka mtoto wa miaka 3 chooni. Raia wenye hasira wakamkamata yule mtu. Piga simu, defender nikaja akapelekwa Central. Miezi miwili mitatu nakatiza sokoni, tunamuona huyo jamaa anakatiza. Mtoto yule amebaki na maradhi, mama yake anaingia kwenye shida kumtibisha.
Yaani wanajiamini mpaka mtu kumwachia arudi katika uso wa wananchi, mtu aliyeharibu mtoto wa mtu, wakimuua.
Vyombo mbalimbali vya dola, jamii, taasisi, mashirika na familia wanapaswa kuungana kwa pamoja kuhakikisha vita hii inakuwa na matunda chanya, kuhakikisha watoto wanakuwa salama. Jacob Ruvilo, Azam News, Kigoma.